Nchi yetu ikaitwa Tanzania. Kwa ujumla wa muunganiko huo wa serikali, kwa sasa nchi yetu ina miaka 64 na Watanzania tuko milioni 64. Tafasiri yake mnaijua, kila mwaka tumeongezeka watu milioni 1, lakini ongezeko la watu halikwenda sambamba na maendeleo yao. Na hoja nitaziweka hapa mezani na nyinyi mzijadili. Mwaka 1961, nyuma yake kabla ni mkoloni. Mkoloni aliwasomesha wazee wetu mwisho la nne, lakini wakitoka pale la nne, wazee wetu walikuwa na uwezo wa kufanya kazi kwa ufanisi. Mkoloni huyo. Mkoloni alikuwa mama yangu akienda kujifungua, wanakuja kumchukua hospitali na gari na kumpeleka, alafu anajifungua bure. Mimi nimezaliwa bure, na sio kwenye mkoloni, kwa Mwalimu Nyerere mwaka 74. Alafu unapelekewa nesi anakutizama miezi 6 afya yako ili usipate utapia mlo. Huyo ni mkoloni. Sasa wenzetu wa Tanzania wenzetu, tena kaka zetu, kujifungua mwanamke wa Kitanzania laki. Baada ya miaka 64 ya uhuru, Mtanzania mwanamke wa Kitanzania akienda kujifungua laki. Yaani serikali ya Chama cha Mapinduzi imeshindwa kutafuta vyanzo vya mapato mpaka Mtanzania apate mimba ndio ikapate hela. Nikaona na mimi nigombee urais nikawasaidie mama zangu waweze kujifungua bila ya malipo.